Uhali gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako ni nzuri kabisa. Mimi vile vile namshukuru Mungu, hali yangu iko njema barabara kabisa. Pia nikukaribisha katika habari zetu za usiku wa leo ambazo uletwa kwenu nami David King, International Journalist. Karibu sana. Diwani wa kata ya Mkolani iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Dionis James Swalala amefanya ziara fupi ya kutembelea miradi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa za shule za msingi na sekondari pamoja na ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika zahanati ya Mkolani. Hata hivyo, diwani huyo ameanzia katika shule ya msingi ya Nyaingi ambapo amepokea misaada ya mifuko 15 ya theluji pamoja na matofali 1000 na nondo kwa ajili ya ujenzi kutoka kwa mkuu wa wilaya Nyamagana, Mheshimiwa Amina Makilagi. Mara baada ya kupokea misaada hiyo, diwani huyo akatia neno namna hii.
Ninavyoongea hapa sasa hivi leo tarehe 7 mwezi wa 12 2020 tumeweza kuanzisha shule mbili mpya kwa maana ya majengo shule ya msingi. Leo hii tunajenga tena shule mpya ambayo inaitwa Nyanyingi shule ya msingi. Na leo mama yetu na mkuu wetu wa wilaya, na kwa maana ofisi zake ziko hapa, ni kama mwananzengo mwenzetu, ameweza tena kutupatia mifuko 15 ambayo ameipata kutoka kwa wasafirishaji. Nichukue nafasi kutoa wito kwa Watanzania wote, hususan wanamkolani, kwamba maendeleo kwanza hahitaji kabila, hahitaji dini, hahitaji vyama.
Mara baada ya kutoka katika shule ya msingi Nyaingi, diwani huyo akafika katika shule ya sekondari ya Mkolani kujionea hali halisi ya ujenzi unavyoendelea, ambapo mkuu wa shule hiyo Bwana Maige Majani pamoja na diwani huyo wakazungumza neno.
Sisi tumejipanga vizuri kumaliza ujenzi kwa wakati. Ghorofa tunaendelea kuandaa slab. Mungu akijalia, inshallah wiki ijayo tutakuwa tunamwaga zege la juu. Maandalizi yote ya kwamba kabla tarehe 9 mwezi wa kwanza jengo hilo limekamilika, waweze kutumia kidato cha kwanza mwakani. Madarasa matano tuko kwenye hatua ya lipu. Ni matarajio yetu wiki ijayo tutakuwa tunafanya maandalizi ya kupaka rangi baada ya kuta kuwa zimekauka. Ni matarajio yetu haitafika mwisho wa mwezi huu tarehe 30 bila kukamilisha ujenzi huu. Kwa hiyo tunatarajia tutamaliza kwa wakati na wanufaika waweze kutumia. Asante.
Ni kama ulivyosikia habari ya mwalimu mkuu kwamba mwisho ni tarehe 30 mwezi wa 12. Tunategemea kabisa kwamba kwa watoto au wanafunzi waliofaulu 21, 22 hii wakute vyumba viko tayari.
Safari hii ambayo ni ziara fupi ilikuwa ndefu kwelikweli ikifananishwa na safari ya Wanaisraeli kutoka Misri kwenda Kanaan. Walitembea miaka kedekede wakiwa njiani. Hatimaye tukafika katika shule ya msingi ya Mkolani kujionea hali halisi ujenzi unavyoendelea. Mara baada ya hapo safari hii ikahitimishwa Kanaan ambako kuna maziwa na asali katika zahanati ya Mkolani kujionea jengo la mama na mwana, namna gani maandalizi ya ujenzi hasa ngazi ya msingi ulivyo. Dionis James Swalala ambaye ni diwani wa kata hiyo akatia neno pia kunako zahanati.
Ni zaidi ya milioni 120 tumepokea ndani ya kata yetu ya Mkolani kwenye zahanati yetu ya Mkolani, kwa maana ya kuja kujenga hili jengo kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wa nje. Lakini pia nimshukuru mama tena kwa mara nyingine, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwaka jana 21 22 ametupatia zaidi ya milioni 50, tumejenga jengo la maabara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa miaka miwili tumepokea zaidi ya milioni 170. Hizi ni pesa nyingi za walipa kodi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wa Mkolani na wa Tanzania kwa ujumla.
Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Buhongwa TV. Nikushukuru sana ewe ambaye umekuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa David King, International Journalist. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine.